Katika jina la Yesu Kristo. Nafurahi na kitaka kuwa na furaha zaidi, hebu acha kwanza niombe ndio nifurahi, kwa sababu ya wamesema tufurahi siku zote katika Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante Mungu wangu kwa rehema zako, kwa fadhila zako. Wakati mwingine katika mkanda huu umenijalia nizungumze na watoto wako. Naomba nipe pumzi na kuyajibu madai ya Waislamu ya kupinga kifo chako Yesu Kristo aliye hai. Nipe nguvu, nipe hekima, nipe amani, nipe furaha ninapofanya kazi yako. Naomba nisifanye kazi yako kwa kunungunika, bali nifanye kazi yako kwa kushukuru na kwa kutosheka. Mtazamaji, msikilizaji, hebu mjalie Roho Mtakatifu afahamu lengo na madhumuni ya mikanda na mafundisho haya kufatana, kwa sababu bila wewe kumfahamisha, hata wewe bila wewe kunifahamisha mimi, hakuna chochote nitakachofanya. Utukufu ni wako, ni katika Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Mtazamaji, upo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, na kualika kama ilivyo desturi na kawaida katika mkanda huu wa kuyajibu madai ya Waislamu kuhusu kifo cha Yesu Kristo aliye hai. Mie hupenda kusema Mkristo kamili ni kuwa tayari. Ule mkanda umeufuatilia vile wamesema, vile wameongea kwamba Yesu Kristo aliye hai hakusulubiwa, hakufikishwa msalabani, wala hakukamatwa. Wakatoa ushahidi wa kugonganisha, wakidhani Mungu hana watumishi wake. Sasa kwa nini nizungumze sana? Na Biblia ipo ile ile wanaisoma wapendavyo, ipo Qur'ani, zipo tafsiri mbalimbali. Sasa mimi ninakuomba tuingie katika mkorando moja kwa moja bila kuchelewa, tuulize Biblia na Qur'ani. Je, ni kweli Yesu Kristo hakusulubiwa kabisa? Hakushikwa kabisa? Hakufa kabisa? Alikwenda mbinguni mzima mzima kama wanavyodai? Basi kama ni hivyo, ile aya waliomaliza nayo ya Wakorintho wa kwanza 15:15 tutakuwa sisi ni waongo. Lakini pia tutaviuliza vitabu vya hadithi, yani hadithi zitatupa habari. Muislamu alianza sasa, nifuatilie taratibu, mkanda huu utakuwa mrefu kwa sababu lazima tujibu na kudondoa aya baada nyingine, kwa hivyo utakuwa mrefu kidogo. Ukichoka kidogo unabofya pahali, unanyamaza. Maana lengo si mashindano, ama lengo si kumaliza mkanda, lengo ni kufahamu maadui wanasema nini, ndio lengo. Sasa Muislamu alianza na Qur'an sura ya 3 aya 55. Sasa sikiliza, kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema, ewe Isa, mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi. Sitaisoma yote, nataka nifanyie operation ama nikifanyie operation kipengele hiki, mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi, kisha wewe uniambie. Ali Faris ametafsiri kipengele hiki inni mutawafika, akakitafsiri mimi nitakutimizia muda wako. Neno inni mutawafika, Ali Farisi kakitafsiri kipengele hicho kwamba mimi nitakutimizia muda wako. Sasa twende haraka haraka kidogo. Huyo baruani kwanza tumuulize hicho hiyo hiyo Qur'ani, hiyo baruani, hicho kipengele yeye kakitafsiri vipi? Sikiliza, mimi nataka kukitafsiri hicho kipengele kwanza.
355 Albarwani. Albarwani 355. Maana kubwa kidogo, ina kilo kadhaa. Kisha sikiliza, onambie wewe unaelewa vipi? 355. Upo? Nasema kipengele kile kile pale Mwenyezi Mungu aliposema ewe Isa, mimi nitakufisha, mimi nitakufisha. Huyo kasema inni mutawafika, manake mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi. Katika bracket akasema hawatakuwa hao maadui, maadui hawatakuwa. Huyu anasema kipengele hicho manake inni mutawafika, manake mimi nitakufisha. Washakamata kitu? Washakamata kitu tayari, msomaji, mtazamaji, kwamba pana kitu kinafichwa kwa namna ya ajabu. Kwa hivyo twende hivyo hivyo kwamba kipengele cha kwanza kinasema inni mutawafika. Tuingie katika lugha ya Kiarabu. Ibn Kathir hapa, sio gazeti, ni kitabu hiki unakiona. Sikiliza tafsiri ya Ibn Kathir walivyo tafsiri hiyo. Inasema inni mutawafika, hakika mimi nitakufisha. Ndo tafsiri asili. Nini maana ya tawafa? Nini maana ya tawafa? Ni kweli tawafa inaweza ikawa na maana zaidi, lakini la ajabu, tawafa ilipotumika katika neno tawafa limekuja takriban mara 26 hivi, ama zaidi kidogo, ama zaidi hapa, mara 26 ndani ya Qur'an. Kipengele chochote ambacho kinatumika inni mutawafika, ama neno linalotumika tawafa, tawafa, mtafsiri huyu, tafsiri wote wametafsiri kufa. Lakini lilipofika mahali pa Yesu Kristo wanasema, huyu ndiye anasema kutimiliza ama kutimiza. Narudia, neno tawafa linapolenga mtu ama mwisho wa kitu ni kufa. Na kwa nini nitumie mdomo wangu mie mate yangu na maneno ya Waislamu yapo? Kwanza nisome hapo. Aya hii ameitoa kuonyesha kuwa Yesu hatakufa bali atanyanyuliwa tu akiwa mzima bila kuonja mauti. Lakini naomba nikukumbushe msomaji, sijui kwa nini Waislamu wanapenda kuficha ukweli, hasa jambo linalopokuwa linalozungumzia habari za Yesu. Sijui kwa nini. Lazima walitafsiri wapendavyo wao. Sasa naomba nichambue aya hii bila chuki na hasira wala kasumba ya dini kama ilivyo kawaida. Neno hili tawafa naingia katika lugha ya Kiarabu. Ikhtalafa almufassiruna fi qawlihi ta'ala, wenye kutafsiri neno hili mufassiruna, scholars wa Kiislamu wanaojua lugha al-Arabia, mufassiruna, na tafsiri hiyo aya wanasemaje? Ikhtalafa almufassiruna, hawaelewani, wamegawanyika, hawakubaliani. Kwa nini scholars hawakubaliani kwa neno inni mutawafika, hakika mimi nitakufisha? Kwa nini wasigawanyike? I mean, kwa nini wanagawanyika, hawaelewani? Faqala Qatada wa ghairuhu, Waislamu mwanzo mwanzo wasomi wale wanasema. Sasa huyo wa kwanza Qatada anasema na wengine, hadha min almuqaddim wal muakhir. Sasa hapa anasema huu ni utangulizi na katika mwisho, ni kutangulia na katika mwisho. Maana yake nini? Taqdiruhu, yani mwanzo wake Inni rafi'uka ilayya wa mutawaffika. Qatada inasema hivi, sikiliza tafsiri kwamba Yesu Kristo rafi'uka ilayya, nitakunyanyua kwangu mimi Mwenyezi Mungu kwanza. Kitendo cha kwanza kwamba Yesu atanyanyuliwa wa mtawafika, ndipo nikufishe, ndipo afishwe. Aya inasema inni mtawafika, mimi nitakufisha. Kipengele cha kwanza kinasema inni mtawafika, ndio aya yenyewe. Warafiuka ilayya, kwamba nitakufisha kwanza. Allah anasema Yesu, kabla hujakuja mbinguni, hujarudi mbinguni, nitakufisha ndipo nikunyanyue kwangu. Qatada anasema kilicho hapa ni kwamba Yesu kwanza atafishwa ndipo, atanyanyuliwa ndipo afishwe. Sasa Qatada na Allah nani anajua? Allah anasema utakufa kwanza ndio nikunyanyue. Qatada anasema huu ni utangulizi na utangulizi wake ndio huu, akaupamba akasema ni kana kwamba anamkosoa Allah. Ndio aya anasema akhtalafa al-mufassiruna, wamegawanyika. Huyo wa kwanza Allah anasema hivi, yana tafsiri hivi. Ya anasema yani baada dhalika, baada ya kukunyanyua ndio nikufishe. Aya haende hivyo. Aya anasema ni kukufisha ndio nikunyanyue. Qala tawaffahu Allah, samahani. Waqala Ali ibn Abi Talha. Sikiliza, anazungumzia watu ambao ni maulama, tena wale wengine maswahaba. Wacha wewe Muislamu wa siku hizi. Anasema huyo Ali ibn Abi Talha, yani Ibn Abbas. Sasa Ibn Abbas ni miongoni mwa wasomi na alikuwa ni kazi yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa maana yake Abbas ni ami yake Mtume Muhammad, ni babake mdogo ama mkubwa Mtume. Yani kwa ufupi hivi babake Muhammad na Abbas, yani Abdullah babake Muhammad na Abbas walikuwa ni ndugu. Sasa huyo Abdullah bin Abbas ni kazi yake Muhammad bin ami yake. Anasema na huyo bwana alipozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliweka mkono wake juu ya kichwa chake kulingana na historia ya Uislamu, akasema Allahumma fahimuhu fi dini wa allimhu ta'wila, ama fahimuhu fi dini wa allimhu ta'wila. Mwenyezi Mungu mfahamishe dini, mfundishe dini, nompe kutafsiri maneno, nompe ta'wili nzuri nzuri. Hakuna anayepinga. Sunni alikuwa ulama. Anasema neno tawaffa ayo mumitu, manake nitakufisha. Kwa hivyo tawaffa nitakufisha. Abdullah ibn Abbas, ukipinga sio mie. Najua Islam nawapenda sana, lakini punguzeni jazba. Nishasema katika mkanda uliopita, mikanda mingi, ukimbana kihoja bila matusi anakwambia hoji lugha, we kafiri murtad. Nilipokuwa imamu msikitini mimi nilikuwa na marafiki wengi, nishalisema hilo neno, wengi mno, watu wananisifia, wallahi alhamdulillah, shekhe, Allah amekujalia, wallahi una elimu nzuri, alhamdulillah, wallahi tunashukuru kwa ajili yako, wallahi Mungu akubariki zaidi, jazakallahu khairan wa ahsana ilaik. Nilipotoka tu akasema wallahi hata hajui Kiarabu. Najua vitu vingine samahani vyachekesha. Yaani wewe mkiwa kwenu najua, nikitoka sijui, nikirudi nitakuwa sijui. Sema tu bwana wajua, lakini hatukutaki sababu toka katika Uislamu. Kidokezo. Tuko pamoja. Anasema Ibn Abbas tawaffahu Allah, I mean tawaffa ayu mimituka, manake nitakufisha, manake tawaffa manake nikufisha. Abdullah ibn Abbas, tuna tafsiri neno gani? Ikhtalafa limufassiruna fi qawlihi ta'ala, wamegawanyika mufassiruna scholars, hawaelewani. Naendelea. Waqala Muhammad ibn Ishaq, mwingine huyo amma la yantahimu an ibn Munabbih, huyo mwingine alikuwa mongo mongo, lakini potelea mbali. Qala tawaffahu Allahu thalatha saat. Sasa mwingine huyu anasema tawaffahu Allahu thalatha saati min awwali nahari, Eti Mwenyezi Mungu, huyo mwingine kasema mambo yake na vituko vyake. Mwenyezi Mungu kamfisha Yesu kwa masaa matatu. Hina rafa'ahu ilayhi. Yani huyo Muislamu anasema Yesu kafishwa masaa matatu wakati aliponyanyuliwa kwenda mbinguni. Sijui hapo katikati, sijui hapo, sijui hapo katikati, angetuambia huyo. Sasa huyo ndo kapotea kabisa. Si kama unanikamata, ikhtalafa almufassiruna. Yani Yesu kafishwa masaa matatu. Hina rafa'ahu ilayhi. Au bwana Wahabi, ni ya kwako na jamaa zako, si ya kwetu. Qala Ibn Ishaq, mwingine huyu anasema wanasara yaz'amuna anna Allah tawaffahu 7 sa'at. Sasa huyo kapita mipaka yeye. Eti na Wakristo wanadhani. Sasa katupatia kidokezo. Wanasara yaz'amuna, na Wakristo wanadhani tawafahu Allah, tawafahu 7 sa'at, eti tunadhani kwamba Mwenyezi Mungu kamfisha si masaa saba. Thumma ahyao, kisha akamhuisha, akamfufua, yani akamhuisha. Kayatoa wapi haya? Kwenye Biblia yako wapi? Haya ya kusema sisi Wakristo tunasema Yesu kafishwa masaa saba kisha ndo kapata uhai, yako wapi ndani ya Biblia? Sikiliza, qala Ishaq ibn Bashar, mwingine huyo, ani Idris, Idris anasema, ani Wahbi, Wahbi anasema amatahu Allahu thalathati ayyami, Mwenyezi Mungu alimfisha Yesu siku tatu. Thumma ba'athahu, kisha akamfufua. Thumma rafa'ahu, kisha ndo akampeleka akamnyanyua kwenda mbinguni. Kidogo huyu Wakristo huyo vipi huyu? Huyo bwana Idrisi mnamuonaje huyu? Anasema Idrisi kutoka Wahab, amatahu Allahu thalathati ayyam, Mwenyezi Mungu kamfisha siku tatu. Thumma ba'athahu, kisha akamfufua. Thumma rafa'ahu, kisha ndo kamnyanyua kwenda mbinguni. Huyo vipi huyo? Na ni Muislamu Mkristo huyo alikuwa anaelekea ukweli, si kuelekea, alisema ukweli, lakini lo, nafikiri kuna kitu kuogopa, kuogopa kile kitu kuweka wazi, maana kuna ile hadithi man badala dinahu faqtuluhu, pengine angeonekana ni kama anabadilisha kuwa Mkristo, na hadithi anasema mwenye kubadilisha dini au wawe, si uchokozi, ndio hadithi. Ikhtalafa. Sasa sikiliza, wamegawanyika, Waislamu hawaelewani. Sasa nyie mnatuletea ikhtilafu za kwenu, migawanyiko ya kwenu, yule akasema hivi, yule akasema mtuletee sisi. Sisi kilichopo Yesu kafa kama alivyosema, tutatoa ushahidi. Nilikuwa nairekebisha hiyo aya kwa sababu hawa waandishi wengi wameihepa. Wamenipata msikilizaji, mtazamaji? Kwa hivyo kipengele cha kwanza, Yesu alikufa kama huyu Idrisi mzuri kutoka hapa anasema tawafahu Allahu thalathat ayyam, Mwenyezi Mungu kafia siku tatu. Sahihun. Muislamu huyu kama anayesema Yesu kafa anakuwa kafiri. Haya, na huyu naye tumpeleke wapi? Dunia gani? Upo? Nafikiri nimeeleweka. Tuteremeke katika Qur'ani sura ya 4 aya ya 57 na 8. Aha, anasema wa qawlihim inna qatalna limasiha Isa ibn Maryam rasulullah. Kaisoma hivyo, sirudii, sio shaijua. Katika kitabu hiki sitaweza kuweka kwenye mkanda yote. Katika kitabu hiki nimeeleza hii aya, nimeeleza hapa tafsiri takriban za Qur'ani 54 kwa aya moja, takriban 54 katika hiki kitabu. Kwa hivyo ukipata utaangalia aya hiyo hiyo moja nimenukuu kutoka katika tafsiri 54. Angalia, chungulia uone ndani ya hiki kitabu, kisha uone kila moja katafsiri vipi, katafsiri vipi, katafsiri vipi. Lengo nini? Kuziba kifo cha Yesu Kristo aliye hai. Hiyo 4157 58. Upo?
Nashukuru sana kwamba unanifuatilia vizuri, tena vizuri sana, bila haraka. Samahani kidogo. Na hakika enjoy na siku enjoy kwa kunitizama, unajua ukweli uko wapi, umefichwa sehemu gani. Na hapo ndipo Wakristo lazima tuwe mashujaa bila uoga wote. Uoga wa nini na tuna ukweli? Uoga ni wa nini na tuko na ukweli? Mimi nafurahi kama wewe furahi, shauri yako. Kitabu kichungulie hiki. Sasa wacha, kwa bahati nzuri ama kwetu ni nzuri mno. Kwa hiyo aya ya 457 na 8 hamna kipengele kinachosema Yesu hakufa. Hamna. Hamna kipengele kinachosema Yesu hakufa. Wama qataluhu wama salabuhu, wala hawakumsulubisha wala hawakumuua. Hicho kipengele nitakifafanua vizuri katika, ama kama ushapata huo mkanda tayari, katika Ahmadiyya. Unanielewa? Hakuna aya ndani ya Qur'ani nzima inasema Yesu hakufa, bali kilichopo wama qataluhu wama salabuhu, hawakumuua hawakumsulubu, bali shubbiha lahum, bali walibabaishiwa mtu mwingine. Tumeona katika mkanda ule wa madai yao, yani ngonjera zilizopo kwamba mwanafunzi ndiye kachukuliwa. Sasa sikiliza kwa makini. Waislamu tunataka tusaidiwe. Je, Yesu hangeuawa kwa sababu ni mtume wa Mwenyezi Mungu? Hilo halingia akilini, maana wanasema ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Je, hilo ndo ningefanya Yesu asiuawe? Qur'ani sura ya pili aya yake ya 87, 287 Qur'ani. Na hakika tulimpa Musa kitabu na tukawafatishia mitume wengine baada yake, na tukampa Isa mwana wa Mariamu hoja zilizo waziwazi, na tukamtia nguvu kwa Roho Mtakatifu Jibril, kwenye mabano Jibril. Basi nyinyi Mayahudi, kazi yenu ndiyo hii tu, kila walipokufikieni mitume kwa yale yasiyoyapenda nafsi zenu, mlijivuna. Kundi moja mkalikadhibisha na kundi jingine mkaliua. Ina maana Qur'an nasema hivi, mitume waliokuja waliotumwa na Allah kwa Mayahudi wengine waliuawa. Kama Yesu ni mtume na Qur'an nasema waliuawa, haya uzito uko wapi? Ama kisirisiri mnasema Yesu si mtume, si mtuambieni kweli? Jambo litakuwa limekwisha. Umeeleweka? Kama Yesu hakuuawa na Mayahudi, tunatumia sauti nzuri kama mnavyodai, basi semeni Yesu si mtume wa kawaida. Mkisema ni mtume, Allah anasema Wayahudi kazi yao ilikuwa ni hiyo, kukadhibisha na kuuawa. Na bado tutatoa aya nyingi tu, mtachagua moja. Nalifafanua sasa. Bado tuko kwa hiyo aya, bali shubbiha lahum, bali walibabaishwa mtu mwingine. Na tulikubali hivi, lakini tunadai kama Qur'an inasema walibabaishwa mtu mwingine wakamdhani Nabii Isa. Katika ngonjera za hadithi tumeona eti alikuwa, hata hakutajwa jina, hakutajwa, alikuwa mwanafunzi wa Yesu mdogo mdogo hivi, Hivyo katika hapo tuliposoma hakuna hadithi imetaja jina. Lakini Qur'ani tunadai tunatumia Qur'ani. Salibabaishwa mtu mwingine wakamdhani Nabii Isa. Nimekwambia katika mafundisho ya majibu, yani madai yao katika mkanda ule wa majahi, Waislamu hapa katika waliotangulia wanasema yule aliyesulubiwa ni mwanafunzi wa Yesu mdogo. Waislamu wa siku hizi wanaofanya debate na mihadhara wanasema ni Simoni Mkerene. Qur'an inasema 6:38, kipengele hiki nakileta kwa sababu hii. Na hakuna mnyama katika ardhi wala ndege arukaye kwa mbawa zake mbili, ila ni umati kama nyinyi, tunathibiti kila walifanyalo. Hatukupuza kitabuni mwetu kitu chochote, kisha watakusanywa kwa Mola wao awalipe. Qur'an inatuambia hivi, Qur'ani haikupuza kitu chochote, kila kitu ishaweka ndani. Kila kitu ishaweka ndani. Sasa sisi tunadai hivi, tusaidieni jina ndani ya Qur'ani, bali shubbiha lahum, Mungu kafananisha mtu mwingine, kawaletea mtu mwingine. Tusaidiane, tusaidie jina la aliyesulubiwa ndani ya Qur'ani badala ya Yesu. Si kuna yule Qur'an sema Mungu kawaletea jina lake nini? Kwa sababu Qur'an nani jina lake nani? Qur'an nasema kila kitu Qur'ani imekeleza, haikusaza. Na hiki kuhusu Yesu, hapo ndo kuna ngoma. Yesu, Yesu, tusaidieni, ni nani huyu? Tusaidieni. Huyu ambaye ni alisulubiwa badala ya Yesu ni nani jina lake? Maana Qur'an nasema hakuna chochote imesaza. Utasikia oh, kulikuwa sampuli ile. Si Qur'an ndiyo imesema. Msipotupa tushaona wenye fata dhana ni Waislamu. Qur'an nasema wanafuata dhana, tumewaona ni Waislamu. Yule kasema hivi, yule kasema vile. Muislamu alipotoka hapo akakimbia katika Biblia, akaenda katika Kumbukumbu la Torati 21, 22, 23. Akasema kama tunakubali Yesu kasulubiwa, kalaniwa ama katenda dhambi. Na mimi nasema hivi Waislamu, msomeni Biblia kwa makini. Kwa bahati mbaya hamna Roho Mtakatifu, lakini someni tu. Pengine mkisoma kwa makini huenda Mungu akapenyeza hapo roho wake, na kesho kutwa ama leo mkasema haleluya, Yesu asifiwe. Mkisoma kwa makini bila jazba, bila hasira. Akasoma hiyo Kumbukumbu akasema tukubali mawili, tuchague moja. Yesu kalaniwa ama hakulaniwa? Kwani wataka tukujibu kwa mate, rafiki yetu tunakupenda. Akasema mtu ametenda dhambi impasayo kufa. Jibu, Yesu hakutenda dhambi. Tunakupa jibu, Yesu hakutenda dhambi. Nikupatie aya Yohana, waraka wa Petero wa kwanza, waraka wa Petero wa kwanza 2:21, 22. Kwa sababu ndiyo mlioitiwa, maana Kristo naye alitesa kwa ajili yenu, akawachia kielelezo mfuate nyayo zake. Yeye hakutenda dhambi, wala hila haikuonekana kinywani mwake. Umesikia hiyo? Wakorintho wa pili 5:21. Wakorintho wa pili 5:21. Yeye asiyejua dhambi alifanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Umeikamata hiyo ya pili? Sijamalizana na wewe Muislamu. Ya tatu, Wagalatia 3:13. Kristo alitukomboa katika laana ya Torati kwa kuwa alifanywa, sikiliza lugha, alifanywa laana kwa ajili yetu, alifanywa laana kwa ajili yetu. Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu angikwaye juu ya mti. Yesu si hajalaaniwa, bali kafanywa, yani kaonekana kama laana. Lugha nzuri, si laana, hakutenda dhambi, kafanywa, kaonekana, kaonekana. Pana vitu hapa. Kaonekana, kafanywa, kaonekana laana. Hakutenda dhambi, hakulaaniwa. Umeelewa? Biblia safi, ndugu yangu, rafiki yangu. Na kama Muislamu Utang'ang'ana kwamba kila anayesulubiwa kafanywa laana. Sisi mbona hatuna tatizo? Tutakuza swali moja tu tusaidie. Kama unavyojua Biblia haisomi hivyo, lakini uking'ang'ana kila anayesulubiwa kalaaniwa, kidogo tu tuangalie ndani ya Qur'ani. Qur'ani hapa sura ya 7 aya ya 124. 7 124. Qur'ani 120 ngapi? Na 4. Kisa hiki ni kile kisa cha Farao ama Firaun alipoleta wale wachawi kushindana na Musa. Qur'ani inasema wale wachawi wakashindwa. Qur'ani inasema wale wachawi waliposhindwa walifanya kitu kimoja, wamekuja kufanya muujiza. Sasa waliposhindwa, Qur'ani inasema sampuli hii. Sikiliza, 124 inasema, kwanza nianzie pale 120 wameshindwa. Aya inasema qalu wa ulqiya saharatu sajidina qalu amanna bi rabbil alamin rabbi Musa wa Harun. Qala Fir'aun amantu bihi qabla an adhana lakum inna hadha lamakarun makartumuhu fil madinati litukhriju minha ahlaha fasawfa ta'lamuna. Qur'an hiyo. La uqatti'anna aydiyakum wa arjulakum min khilafin thumma la usallibannakum ajma'in. La usallibannakum ajma'in. Ndo hivyo nilikuwa natafuta. Wale wachawi washapinduka, wamesujudu, wamemwamini Allah, amanna, wamemwamini Allah kwa mujibu wa Qur'ani. Sikiliza pointi yangu katika hiyo aya. Walipopinduka wakasujudu wa kuamini Allah, angalia Farao sasa wamesilimu. Kwa mujibu wa Qur'ani wachawi washafanyaje? Wamesilimu. Wanasema lazima nitakata. Farao akasema lazima nitakata mikono yenu na miguu yenu kwa kubadilisha mkono wa kulia na mguu wa kushoto na ukatwe pamoja, au mkono wa kushoto na mguu wa kulia, kisha nitakusulubuni nyote mufe msalabani. Hao ni Waislamu walisulubiwa. Abdullah ibn Abbas amesema alikuwa mtu wa kwanza kusulubiwa na kukatwa kinyume nyume wakati wa Musa. Utayapata hayo maneno kwenye tafsiri ya Ibn Kathir akifafanua hiyo aya hapa hapa utaipata. Sasa swali tu, ukiwa na tafsiri ile ukagandamana nayo ukasema yeyote anayesulubiwa amelaaniwa, ukaitafsiri Biblia usipovijua, hapa kuna Waislamu kwa mujibu wa Qur'ani walisulubiwa. Je, washafanywa walikuwa wamelaaniwa pia? Najua utasema la. Kwa hivyo Yesu hakulaniwa, lakini kafanywa, na hao walisulubiwa waonekane wamelaaniwa. Wamenielewa? Si kila anayesulubiwa amelaaniwa. Yesu hakulaniwa, lakini kafanywa. Nishamaliza. Kumbukumbu la Torati kakimbia 24:16 akasema mababa wasiuawe kwa ajili ya dhambi ya watoto wao, watoto wao vile vile. Akasema Yesu kama alikuja kufa basi kwa dhambi zake, sio kwa dhambi zetu. Ubaba unaozungumziwa katika Torati 24:16, tafadhali Muislamu usiulinganishe na ubaba wetu kwa Yesu Kristo. Ule ni ubaba wa kizazi cha toka nikuzae, nikuzae, yani mtoto kwa mtoto. Nakubali kabisa, Kumbukumbu haina makosa. Lakini kwanza wana wetu sisi Yesu kutuita wanawe ama tumuite baba yetu ni wana wa sampuli gani? Marko 2:5. Naye Yesu alipoiona imani yao akamwambia yule mwenye kupoza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Swali, huyo mtu, kisa ni kirefu na kijua, alikuwa kapoza Yesu kamponya, anamwambia mwanangu, umesamehewa. Swali, hivi huyo bwana aliyekuwa kapoza Yesu kamponya, Yesu kaoa mamake ndo akamzaa? Ni wana wa kiroho. Pale Kumbukumbu ni wana wa kizazi toka nitoke, yaani kwa uzazi wa mume kumjua mkewe. Lugha ya heshima, unanielewa? Yesu akasema hakuja kubeba dhambi zetu. Ni sawa kabisa. Yesu eti hakuja kubeba dhambi zetu? Hakuja, si kweli. Lakini ukweli ni sawa kabisa. Uko wapi? Yesu alikuja kubeba dhambi zetu. Qur'ani inakubali kwamba mtu anaweza akabeba. Qur'ani inakubali mtu anaweza asiogope kubebeshwa dhambi za mtu mwingine. Qur'ani sura ya 72, tuko kwenye tafsiri ya Al-Faris. Qur'ani sura ya 72 aya 13. Nasi tulipousikia uongofu, Suratul Jinn hiyo, tuliuamini. Majina nasema waliposikia uongofu tuliamini. Allah ananukuu maneno haya. Basi anayemwamini Mola wake hataogopa kupunjwa wala kutwikwa kubebeshwa dhambi za mtu mwingine. Sikiliza, mtu tu kumwamini Mwenyezi Mungu vizuri, huwezi kuogopa kupunjwa wala kubebeshwa dhambi, mzigo wa mtu mwingine. Sasa Yesu hakuwa tu anamwamini Mungu, alikuwa zaidi kama tulivyotangulia kusema. Angeogopaje? Hivi hii hujaiona katika hii tafsiri? Nirudie. Nasi tuliposikia uongofu tuliwaamini. Basi anayemwamini Mola wake hataogopa kupunjwa wala kutwikwa kubebeshwa dhambi za mtu mwingine. Yesu ataogopaje? Na yeye ni Bwana mabwana, ndio lilomleta hilo. Alipotoka hapo Muislamu akakimbilia Mathayo 12:38 mpaka 40, akahesabu siku, akasema ona ona, mbona tofauti. Akasahau Yesu katika hapo kuna nukta nasema kama vile Yona. Nimekwambia natasema, mtazamaji wangu mpendwa, wakati wote ukijadiliana na mtu zingatia nukta, lugha, maana, herufi. Kama bwana, hiki kitabu ni kama cha kwangu, kwani kimekuwa ni cha kwako? Ni mfano. Ndio sasa hakitapewa ishara kama. Kwa hivyo unaposoma neno lote zingatia neno kama. Mfano tu, maana Waislamu mifano kwao nafikiri kidogo kuna matatizo. Mfano nakupa Yohana 15:3. Yohana 15:5, 15:5, the book of John. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Sasa kwa Muislamu asiyejua mifano, asiyejua herufi na nukta ya kama, hapa Yesu hata haseme mimi ni kama. Yesu anasema mimi ni mzabibu. Sasa Muislamu akili zake zitaona hapa si Yesu tu basi ni mzabibu. Hii ni mifano. Mfano hauwezi, wakati mwingi unakuwa mfano wa kukuelekeza kitu ambacho kitakuingia akilini, uelewe kitu gani kitakachokuja ama kilichopo. Mtu atakwambia bana, mfano wa kiti hiki ni kama mfano wa kile kiti nilichoona kule. Haya ndio kimekuwa hiki, kimeibua kikaletwa hapa. Sasa jibu Biblia, usisahau mtazamaji, Biblia ukisoma aya hii ukakosa kuikamata vyema, nishakwambia ipo aya yenye kuitafsiri. Unaweza ukasoma aya hii ukakosa kuielewa, usikimbie huko na kule, Ipo aya yenye kuitafsiri vizuri barabara bila matatizo. Ile Mathayo 12:38-40, mbona jibu lake liko hapa? Yaani ufafanuzi wa kuelewa pale pengine Yesu hukumuelewa. Jibu lake liko 16:21 Mathayo. Tangu 16:21 Mathayo. Tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa, na siku ya tatu kufufuka. Pale huwezi kuelewa, hapa ndio pata kuelezea alikuwa anamaanisha nini. Na siku ya tatu kufufuka. Sasa tukubaliane, Muislamu kasema kule Yesu kazikwa siku ya Friday. Kwa hivyo Friday, Jumamosi, Yesu kafufuka Jumapili. Kasema siku ya tatu. Kwa hivyo amekaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu kufanya nini? Sasa kama uelewe Biblia, so ulize tu. Mwazijua, najua hizi aya mnazisoma, lakini kidogo hamjui maandiko, hamjui, lakini mnazisoma. Hamjui maandiko wala uwezo wa Mungu. Kwa hivyo Yesu alipowapatia mfano katika the book of Matthew chapter 12 verse 38 mpaka 40, tafsiri yake inakuja kwamba alisema atafufuka siku ya tatu, lakini ule akasema kama vile Yona, kama vile Yona, kama vile Yona, ili wajue Yona alikaa wapi na Yesu atakaa wapi. Yona tumboni manyangumi, samaki, Yesu kaburini. Kwa hivyo Yesu alimaanisha atafufuka siku gani? Ya tatu. Kwa hiyo sema mchana na usiku, hiyo alisema kama vile Yona, na mwana wa Adamu hana budi mchana na usiku. Sasa pale pagumu, ukitaka kujua alimaanisha nini, hapa ndio utajua atafufuka siku ya tatu. Hii ndio Biblia. Kubali sawa, kataa sawa. Hatukutuma kulazimisha mtu kitu ambacho hapendi. Tumetumwa kufundisha watu maneno ya Mungu aliye hai kwa upendo, kwa utaratibu, kwa heshima, bila matusi. Qur'ani inasema kama hamjui, Qur'ani 16:43 inasema, nasi hatukuwapeleka kuwa mitume kabla yako isipokuwa wanaume ambao tuliwafunulia wahi, basi waulizeni wenye kumbukumbu za vitabu vya Mwenyezi Mungu vya kale, ikiwa nyinyi hamjui. Qur'ani inawapa habari Waislamu, kama nyinyi hamjui kitu, basi tu waulizeni watu wenye vitabu vya kumbukumbu vya kale kama nyinyi hamjui. Kwa hivyo mkituuliza, sitawaambieni kwa upole ya Qur'ani. Kama hamjui, ulizeni, na ulizaye upewa jibu sahihi. Umenielewa? Akatoa Yohana. Oh, samahani kidogo, pana kitu. Ibn Abbas anasema, Abdullah bin Abbas amesema akitafsiri hiyo aya, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna. Akitafsiri anasema ahla dhikri waliokusudiwa hapo ni watu wa kitabu. Chungulia Ibn Kathir kidogo utaipata. Yani Abdullah bin Abbas anasema ahli dhikr waliokusudiwa Waislamu wawaulize, yani Waislamu waulize hawa ni watu, yani wenye kumbukumbu za vitabu vya kale ni watu wa kitabu, yani Biblia. Yasome hayo maneno kwenye tafsiri ya Ibn Kathir. Hayo ndiyo majibu ya Mathayo 12:38-40 na Yona 2:1. Umeelewa? Akakimbia katika Yohana 11, Yohana 11 55 53 54. Akakimbia vile vile Yohana 12, samahani, sitaki tupoteane. Yohana 11 53 54. Akakimbia Yohana 12 36. Kazitoa kuonyesha kuwa Yesu alikuwa anaogopa kukamatwa, akajificha. Lakini hapo hapo tu kidogo kasema yeye kajificha, hakuonekana. Sasa hapo hapo 12:44 Yohana hiyo. Naye Yesu akapaza sauti akasema, yeye aniaminie mimi haniamini mimi, bali yeye aliyenipeleka. Muislamu aliyejificha anaweza akapaza sauti akiita watu wamwamini. Aliyejificha anaweza akapaza sauti, yeye jamani, aminini mimi. Usilinganishe mambo ambayo hayafai kulinganishwa. Kwa nini Yesu kaonekana kajificha ficha? Na ni kweli kajificha ficha. Kwa nini? Si ni Bwana wa mabwana. Kwa nini Yesu kaonekana kajificha ficha, wakati mwingine kapiga mitaa fulani, yani kulingana na lugha? Kwa nini? Mhubiri 3:1. Kwa kila jambo kuna majira yake na wakati wa kila kusudi chini ya mbingu. Kwa sababu hiyo Yesu lazima angejificha kwa wakati unaofaa. Biblia inasema kujificha, lakini wakati wake ulipofika tu, moja kwa moja yeye mwenyewe alianza kujiandaa kwenda Yerusalemu bila kujificha. Biblia inasema kila jambo na wakati wake. Ukisoma Biblia yote, kuna wakati wa kulia, kuna wakati wa kucheka, kuna nini. Sasa wakati wa kujificha ulikuwepo. Sasa wakati wake ulipofika, tunarudi pale 16:21 Mathayo. Tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa, siku ya tatu kufufuka. Kwa hivyo siku ameanza kuandaa, maana wakati wake umekaribia. Je, ni kweli ulikaribia? Naam, Luka 22:53 54. 22:53 54 Luka. Kila siku nilipokuwa pamoja nanyi hekaluni hamkuninyoshea mikono, lakini hii ndiyo saa yenu na mamlaka ya giza. Wakamkamata, wakamchukua, wakaenda naye nyumbani kwa kuhani mkuu, na Petero alimfuata kwa umbali. Sasa kumbe Yesu anawaambia ndiyo, sasa nilipokuwa nanyi hamkunishika, sasa hii ndiyo saa na wakati wenu ulimefika, na Biblia inasema kila jambo na wakati wake. Ulipofika wakati akakamatwa. Hakujificha, ilikuwa ni wakati wa kujificha, lakini wakati ulipofika wamenielewa rafiki yangu? Marko 16:2, 16:12 kaitoa kuonyesha kwamba hapa Yesu katokezea kawa na sura nyingine. Mimi nashukuru, lakini Muislamu kutoa aya hii na kushukuru kwamba uliitoa kuthibitisha Yesu kafa kafufuka. Kwa nini? Tusome aya 9. Ye kateremka, maana anaunganisha anavyotaka. Eti kaitoa hii kuonyesha Yesu Kristo alitokezea akiwa na sura nyingine. Mbona kusoma aya 9 inasema hivi hapa 16:9, naye alipofufuka, haleluya, alfajiri siku ya kwanza ya Ijumaa alimtokea kwanza Mariamu Magdalene, ambaye kwamba alimtoa pepo saba. Kumbe Yesu Kristo kutokezea ni sura nyingine, kashafufuka. Mbona kuisoma hiyo? Lakini kama unashangaa na Yesu kubadilisha sura, hiyo si hoja. Unashangaa? Tushaona pale kwa kubadilisha sura alikuwa shafufuka. Mbona kuisoma huko unasoma hii? Lakini unashangaa na Yesu kubadilisha sura. 17 1-2 Mathayo. 17 1-2 Mathayo. Na baada ya siku sita Yesu akamtwaa Petero na Yakobo na Yohana nduguye, akawaleta juu ya mlima mrefu faragani. Akageuka sura yake mbele yao, uso wake ukang'aa kama jua, mavazi yake yakawa meupe kama nuru. Ilikuwa ni desturi ya Yesu Kristo Bwana wa mabwana kugeuka sura kwa sababu ya utukufu wa uungu uliokuwa ndani yake. Si kwamba akageuka sura kuogopa kuuawa, pale kageuka sura kwa sababu amefufuka na utukufu fulani, anaweza kufanya yote apendavyo. Umenielewa? Acha nimtumikie Yesu. Unajua akisema hivyo lo, unasaga meno. Unasaga meno, mimi ndio naandika Biblia. Jina la Yesu lisifiwe na lipewe sifa. Marko akakimbilia. Marko 15:21. Akaiboronga akasema aliyesulubiwa Ni Simoni Mkirene. Hiyo 15:21 akasema aliyesulubiwa nani? Simoni Mkirene. Anasema hapaone aone popote wapi Simoni Mkirene kamrudishia Yesu msalaba wake. Wapi? Kwa hivyo hapa sasa sijui kama Muislamu alikusudia nini. Kama anakubali kwamba Simoni kachukua msalaba wa Yesu, ina maana basi Simoni kachukua msalaba wa Yesu kuchukua kutoka kwa Yesu, basi ina maana Yesu unakubali kashikwa, kapigwa, sasa anapelekwa kusulubiwa. Lakini tukusaidie tu rafiki yetu, aliyesulubiwa na ule msalaba aliyekuwa juu yake ni Yesu Kristo. Luka tafsiri yake, tafsiri ya hii ya Marko 15:21, jibu lake hapa Luka 23:26. Na walipokuwa wakimuondoa, walimkamata mtu mmoja Simoni Mkirene aliyekuwa ametoka shamba, wakamtwika msalaba auchukue nyuma yake Yesu. Auchukue nyuma yake Yesu. Yaani msalaba hapa, Yesu hapa. Kap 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 kap. Kwa hivyo walipofika, andiko nasema wazi. Sasa Simon anauchukua nyuma yake Yesu. Walipofika wakamsulubisha, ama wakamsulubishwa, akasulubiwa, wakamsulubisha. Pana tatizo, usielewa. Yaani auchukue nyuma yake, si kwamba Yesu akakimbia hapa. Marko 15:26. Palikuwa na anwani ya mashtaka yake iliyoandikwa juu, mfalme wa Wayahudi. Mfalme wa Wayahudi. Huyo mfalme wa Wayahudi, swali ni Simoni Mkirene ama ni Yesu? Kama ni Simoni Mkirene, basi tunafaa kumheshimu Simoni Mkirene. Mathayo 2:1-2. Mathayo 2:1-2. Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu, si Simon ama Simoni, ni Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode. Tazama, mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Andiko liko wazi, Yesu ndiye mfalme wa Wayahudi. Kwenye msalaba wakaandika mfalme wa Wayahudi. Tupe andiko moja tu ndani ya Biblia, Simoni Mkirene aliwahi kuitwa mfalme wa Wayahudi. Tusaidie na hilo andiko. Ukitupa hatuzungumzi, tutakuwa tumefunga vinywa vyetu. Akasema, kwa nini Simoni kasulubiwa, Yesu kanusuliwa, yani kaokolewa? Akatoa Methali 11:18, akasema unaona? Unaona? Yesu mwema kaokolewa, mtu mbaya akaingia. Naam, andiko limesema kwamba mtu mbaya huingia badala ya mtu mwema. Yaani mbaya kateso, kapata mateso, mwema katolewa. Sasa tusaidie Muislamu. Sisi ndani ya Biblia tunajua Yesu alikuwa mtu mwema. Hata Qur'an inasema mwema. Ingawa zingine aya zingine zinakuja sivyo. Sasa tusaidie, Simon ubaya wake uko wapi ndani ya Biblia ndio asulubiwe badala ya Yesu? Ubaya wa Simon ama Simoni ndani ya Biblia sisi hatuuoni. Ukitupa kwamba Simoni alikuwa na ubaya huu, alikuwa mwizi ndio kasulubiwa, basi tuonyeshe. Ukituonyesha tunaridhika, usipotuonyesha soma Biblia kwa makini. Pia Waislamu wanapenda kutoa aya hii, Mathayo 26 aya yake ya 39 mpaka 44. Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifulifuli Yesu akaomba akisema, Baba, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Akawajia wanafunzi wake akawakuta wamelala, akamwambia Petero, je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu. Akaenda tena mara ya pili akaomba akisema, Baba yangu, ikiwa haiwezekani Hiki kiniepuke, nisipokunywa mapenzi yako yatimizwe. Akaja tena akawakuta wamelala, maana macho yao yamekuwa mazito. Akawaambia tena, akawacha tena, akaenda akaomba mara ya tatu akisema maneno yale yale. Sasa nakwambia Yesu Kristo aliomba kikombe kimwepuke, lakini Yesu Kristo aliomba ni kweli kikombe kimwepuke. Katufundisha tuombe. Swali katika hiyo aya kuna nukta nasema, Baba, si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe. Kwa hivyo Yesu Kristo anasema hiki kikombe hiki niepushe, lakini si kama nitakavyo mimi, bali utakavyo wewe. Sasa swali, kile kikombe Mungu kakubali Yesu akinywee ama la? Kumbuka ni mauti tunazungumzia, si kikombe cha uji. Basi Simoni Petero alikuwa na upanga, hiyo ni Yohana 18:10-11. Yohana 18:10-11. Basi Simoni Petero alikuwa na upanga, akaufuta, akampiga mtumwa wa kuhani mkuu, akamkata sikio la kuume. Na yule mtumwa jina lake ni Malko. Basi Yesu akamwambia Petero, rudisha upanga alani mwake. Je, kikombe alichonipa Baba mimi nisikinywe? Kumbe Yesu kashapewa kikombe cha mauti na ameridhika kukinywa. Ndo kasema mapenzi yako yatendeke, si kama takavyo mimi, bali utakavyo wewe. Usitoe hiyo tena. Mathayo anasema Yesu sasa ameshikwa, kuthibitisha kikombe kakinywea. Mathayo 26 aya yake 53 54. Ama wadhani ya kuwa mimi siwezi kumsihi Baba yangu, naye ataniletea sasa hivi zaidi ya majeshi 12 ya malaika. Yatatimizwaje basi maandiko ya kwamba hivyo ndivyo vilivyopasa kujiri? Anamwambia kuhani, nao uwezo wa kumwambia Mungu lete jeshi, lakini yatatimizwa vipi hayo maneno? Umeelewa? Kwa hivyo yalikuwa yatimizwe. Kikombe kakinywea. Mapenzi ya Mungu Yesu kayachukua, si kama alivyotaka. Hiki kifo hakina mjadala. Aya zinajibiwa kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya Yesu. Yohana 10:17-18. Agizo hili alilitoa wapi? Maana tumeona pale Yesu kuomba alikuwa anatufundisha. Ndipo saa 17:18, yani 10:17-18 Yohana. Ndipo Baba anipenda kwa sababu nautoa uhai wangu ili niutwae tena. Hakuna mtu aniondoleaye, bali mimi nautwaa mwenyewe, nami ninao uweza wa kuutoa, ninao na uweza wa kuutoa, samane, nami ninao uwezo wa kuutoa, ninao na uweza wa kuutoa tena. Agizo hili nalilipokea kwa Baba yangu, sio kwa shetani, sio kwa watu, kwa Baba yake. Kwa hivyo Qur'an inaposema wala hawakumuua wala hawakumsulubu, hawa maana aliye ili agizo silo hawa, silo la hawa, ni la Mungu. Kwa hivyo hawa wakisema walimuua, walimsulubu, ni agizo lilikuwa limepitishwa na Mungu. Kwa hiyo wasije wakajidai kwamba ni wao ndio walimsulubu, ndio nini. Wale walikuwa wanafanya kitu tu ambacho Mungu mwenyewe kashamo. Kwa hivyo Mungu aliona wasichukue mamlaka yao. Ndio pale nikwambia ile aya nitaifafanua, bali shub wa maqataluhu wa masalabuhu, wao walifanya tu kama kufananishwa tu, lakini Yesu Kristo amri hii kaipokea kwa Mungu Baba, si kwa Wayahudi, si kwa nini. Luka 22:3-4. Shetani akamwingia Yuda aitwaye Iskarioti, naye ni mmoja wa wale thenashara. Akaondoka akenda akasema na wakuu wa makuhani na majemadari jinsi atakavyoweza kumtia mikononi mwao. Pia Waislamu wanasema, unaona hii aya inasema shetani ndiye aliyemwingia Yuda. Kwa hivyo Yuda akamsaliti Yesu. Kwa hivyo kifo cha Yesu kilipangwa na shetani. Hapana, Yesu kashasema kule. Hii aya pia wanaitoa, lakini Yesu kashasema hagizo kalipokea kwa Baba, si kwa shetani. Lakini wajua shetani wakati wote hupenda kujiingiza katika mipango ya Mungu, au aharibu ama aonekane yeye ndo kapanga, ndo shetani. Na kama mtakubali hiyo aya, basi mkubali Yesu kafa. Mkubali tu, kama mtakubali kwamba Yesu shetani Yesu alisalitiwa, msije mkasema ni shetani tu, amseme pia Yesu kafa. Na najua hamtaweza. Sasa mnatoa aya ambazo zinawagonga wenyewe. Before mtoe aya angalieni, wajua mimi hupenda kusema. Kabla unasoma aya, naangalia isito. Wacha sisi Wakristo hatutoi mpaka uombe Roho Mtakatifu akuongoze. Je, unaifahamu hiyo aya before kuitoa? Mathayo akaitoa 7:7 mpaka 11. Majibu yake tushatoa. Ndiyo. Ukiomba mkate mtoto wako akuomba mkate hawezi kumpa jiwe. Tushatoa. Yesu kaomba lakini kasema mapenzi yako yatendeke. Kwa hivyo 7:7 haina makosa, ni mapenzi ya Mungu yatendeke, si kama takavyo mimi. Akatoa Yohana 11:42, akakimbilia Waebrania 5:7, akasema Yesu aliomba sana, akalia aepushwe. Bwana mkubwa, si hivyo. Katika Waebrania kwanza, Muislamu huwa haisome aya 8. Aya 8 inasomeka hivi: na ingawa ni mwana, naam, alijifunza kutii kwa mateso hayo yaliyompata. Hapo Muislamu hasomi, maana akisoma utamuuliza Yesu ni mwana wa Mungu, ataangalia kando, ni kama miwani ambao. Je, kuna mateso gani hayo yaliyompata? Atakwambia wewe ni kafiri. So some aya 8, unasoma tu ya 7 tu, unasoma mpaka ya 8. Kisha tuambie ni mateso gani yaliyompata na huyo mwana wa Mungu ni nani? Tena katika kulia kule ulikokusudia kwamba alilia sana, Yesu Kristo alilia wakati akimfufua Lazaro, na kulia kule kuna maana ya kiroho. Unanielewa? Yohana 8:29 ameitoa, akaunganisha na Mathayo 27:46, akachanganyikiwa na akafikiria pia kila mtu anaweza akachanganyikiwa. Akasema pale Yesu anasema Mungu hajawahi kumwacha. Hapa Yesu anasema Mungu wangu mbona umeniacha? Kwa hivyo si Yesu. Huyo aliyeachwa si Yesu, maana Yesu hajawahi kuachwa. Ni kweli Yesu hajawahi kuachwa. Ni Yesu yule yule, na pale kasema kwa sababu maalum muda wake ulikuwa hujafika. Hapa katika Mathayo ni Yesu yule yule na wa Yohana yule yule. Kwa nini? Yesu hajawahi kuachwa na Mungu. Kama Mungu angemwacha, tunazungumzia kifo cha Yesu. Maana unajua Waislamu utasikia sasa kuna Mungu na kuna Yesu. Nilikwambia tunapojadili uungu wa Yesu tunajadili sifa ambazo Yesu anazo za uungu. Mungu, Matendo ya Mitume 5:30, Mungu wa baba zetu alimfufua Yesu ambaye ninyi mlimuua mkimtundika katika mti. Yes, Mungu hajawahi kumwacha. Na pale akisema Eloi Eloi lama sabaktani, alikuwa anatimiza unabii, maneno ya kiunabii uweze ukayafahamu. Sasa nakufahamisha, hakumwacha. Angemwacha hangemfufua, angemwacha hangemfufua. Kwa Kwa hivyo Yesu yule yule hajawahi kuachwa na Mungu. Pale Eloi Eloi lama sabaktani alikuwa anatufundisha ukiwa katika jambo la dhiki, muite Mungu wako, mbona umeniacha? Manake watu wajue kwamba wewe uko katika mateso, lakini bado unamuita Mungu asije akakuacha. Si kwamba Mungu hajui, lakini ni lugha ya kutuonyesha kwamba Yesu Kristo bado anatufundisha wakati wote tumwambie Mungu usituache, kwa dhiki, kwa furaha. Wameelewa? Kwa hivyo kama angemwacha hangemfufua kama Matendo ya Mitume yanavyosema. Marko akakimbilia huko 15:35, akaona hapa saa 3. Yohana 19:14 akaona hapa saa 6 Yesu yuko mahakamani. Marko ukisoma anzia ya aya ya kwanza 15 anzia aya ya kwanza. Sikiliza. Mara kulipokuwa asubuhi, wakuu wa makuhani walifanya shauri pamoja na wazee na waandishi na baraza nzima, wakamfunga Yesu, wakamchukua, wakamleta mbele ya Pilato. Ndivyo Marko anaripoti kuwa Yesu alisulubiwa saa 3, na kweli tumeona asubuhi, yani siku ya Ijumaa. Yohana anasema saa 6 Yesu alikuwa bado mahakamani. Hizo saa 6 zilikuwa ni za mchana ama ni za usiku? Yohana 18, kisa kile tunakikagua kuanzia 18 kabla hatujafika Yohana 19 aliyotoa. 18:25. Na Simoni Petero alikuwa akisimama huko anakota moto, basi wakamwambia, wewe nawe je, huu mwanafunzi wake mojawapo? Naye akakana akasema, si mimi. Tunaona mkorando mzima wa Yohana 18:19 kule ilikuwa ni usiku. Kwa hivyo kwa namna yote, hata ukipata tafsiri yoyote ile, Yohana akizungumzia saa 6 Yesu yuko mahakamani, naam, ulikuwa ni usiku. Ukitaka kujua zaidi, ulikuwa ni usiku. Wa Korintho wa kwanza 11 30 23 25. Ukitaka kujua Yesu aliposhikwa mahakama anazungushwa, ulikuwa na mchana usiku. Wa Korintho wa kwanza 11 23 25. Kwa maana mimi nalipokea kwa Bwana niliyowapa nanyi, ya kwamba Bwana Yesu usiku ule aliotolewa alitoa mkate. Usiku ule aliotolewa alitoa mkate, naye akisha kushukuru akaumega, akasema, huu ndio mwili wangu ulio kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe, akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Siku ulikuwa ni usiku ule aliotwaliwa. Nafikiri umeelewa. Mkristo, yanakuingia akilini? Uko tayari kumhubiria Muislamu? Uko tayari kumwelekeza mahala kwamba amekosea? Ufuatilie mkanda bila haraka na kitabu ukisome vizuri. Akakimbia Mathayo 27 aya yake ya 27 mpaka 28. Hapa akaona vazi la rangi jekundu. Marko 15 16 17 vazi la rangi ya zambarau. Muislamu akachanganyikiwa kabisa, akasema eti nini maana yake kama si kifo cha Yesu kukosa ushahidi? 15 hapa zambarau, hapa jekundu. Majibu yake ya hayo mambo Mathayo, Marko, zambarau, nyekundu hawakukosea. Kwa nini? Maandiko mengine ya Biblia yamekuja kiroho na kutimiza unabii. Sikiliza maandiko. Waebrania 3:1. Kwa hiyo ndugu watakatifu wenye kuushiriki mwito wa mbinguni, mtafakarini sana mtume na kuhani mkuu wa maungano yetu Yesu. Yesu ni kuhani mkuu. Mavazi ya kuhani mkuu yalikuwa sampuli gani? Maana kavikwa vazi lengine, wakimdhihaki kwamba mfalme kuhani. Andiko nasema Yesu ni kuhani mkuu. Mavazi ya kuhani yalikuwa sampuli gani? Kutoka 28:4-5. Na mavazi watakayofanya ni haya: kifuko cha kifuani Na naivera na joho na kanzu ya kazi ya urembo na kilemba na mshipi, nao watawafanyia Haruni nduguyu na wanawe mavazi matakatifu, ili anitumikie katika kazi ya ukuhani. Naam, nao wataitwaa dhahabu na nguo ya rangi ya samawi na ya rangi ya zambarau na ya rangi nyekundu na nguo ya kitani nzuri. Yesu ni kuhani mkuu. Mavazi yalikuwa yanavaliwa na makuhani wakuu ukoo wa Haruni. Tumeona kuna rangi nyekundu na zambarau, swadakta, hamna tashwishi. Kwa hivyo Marko anajua Yesu ni kuhani mkuu, akanukuu rangi moja tu, zambarau. Mathayo anasema nyekundu. Yote yanalenga kwamba kuhani mkuu aliyavaa. Kwa hivyo Mathayo kasema kweli zambarau nyekundu, Marko kasema kweli zambarau, kwa sababu Yesu alikuwa kuhani mkuu, mavazi ya kuhani mkuu. Wameelewa? Wamekamata. Mathayo akakimbia. Mathayo 28:1-4 anasema wanawake wawili tu ndio walikwenda kaburini wakamwona malaika moja. Marko 16:1-6 inasema wanawake watatu wakamwona kijana moja, si malaika tena. Luka 24:1-4 hapo idadi ya waliokwenda hakusema, waliowakuta kaburini ni watu wawili, si malaika tena. Yohana 20:1 Mariamu alikwenda peke yake. Yohana 20:11-12 aliwaona malaika wawili, akaangalia, mara malaika mara watu mara hivi. Muislamu akaona hapa hakuna cha kuumiza kichwa bwana, huu shahidi ni wa uongo, akafunga chapter. Ni kama yeye ndo kaandika Biblia. Aha. Hamna tatizo. Wacha kidogo tuchukue ushahidi fulani fulani, maana kasema, maana vizuri kulinganisha. Nakumbuka Yesu Kristo akauliza, anauliza, wakimjibu anapajibu. Uzuri Mathayo, Marko, Luka, Yohana, nani wote wanazungumza tukio moja, watu kwenda wapi? Kaburini. Laiti moja akasema hawakwenda, ule alienda kwa kaburi lingine, lakini kwa bahati nzuri Muislamu ashamaliza mada, wote walikwenda wapi? Sasa wewe tupe mwandishi moja anasema hawakwenda kaburini, basi idadi tu tusaidie hapa kidogo. Kama ushahidi huu unaona una matatizo, kwa sababu aya hii Mathayo anasema hivi, Yohana anasema hivi, Marko anasema hivi, Luka anasema hivi. Ukiona una matatizo tusaidie hapa kidogo. Qur'ani sura ya pili aya yake ya 219 ya kwanza hiyo, wanakuuliza juu ya ulevi na kamari. Muhammad siku moja aliuliza mambo ya kuhusu ulevi na kamari, yani pombe na kamari, mnajua ile kamari. Akaambiwa katika hivyo mna madhara makuu na baadhi ya manufaa kwa baadhi ya watu. Qur'an nasema ndani ya kamari na pombe kuna manufaa na madhara, lakini madhara yake ni makubwa zaidi kuliko manufaa yake. Hata kwa namna yote ushatwambia hapa, Qur'an tuambia ndani kuna madhara na manufaa. Kwa hivyo yao ni makubwa, lakini umesema kuna manufaa na madhara. Na wanakuuliza wao watoe nini? Hakuna haja kuendelea. Aya ya kwanza nasema kamari na pombe kuna manufaa na madhara. Aya ya pili inayofuata, Qur'ani sura ya 4 aya ya 43. Enyi mlioamini, msikaribie sala hali mmelewa mpaka myajue mnayoyasema, wala hali mna janaba. Hii aya inasema Waislamu si kwamba wasinywe pombe, lakini wakati wanapokwenda kuswali wasiende wakiwa wamelewa. Wanywe lakini wasiwe wamelewa wakati wa swala. Hii ya pili. Ya tatu, Qur'ani sura ya 5 aya ya 50. Oh, Qur'ani sura ya 5 aya ya 90. 590 Qur'ani. Sikiliza.
Enyi mlioamini, bila shaka ulevi na kamari na kuabudiwa na kuomba asiyekuwa Mwenyezi Mungu na kutazamia kwa mishare ya kupiga ramli na kwa vinginevyo, yote haya ni uchafu, ni katika kazi ya shetani. Basi jiepusheni navyo ili mpate kufaulu kutengenekewa. Ya kwanza imetuambia ndani ya pombe kuna mazuri na mabaya, manufaa na madhara. Ya pili nasema kipindi cha swala tu ndio msikaribie ulevi, lakini mnalewa, karibia kulewa kuswali msilewe. Hii anasema hivyo vitu vyote ni katika kazi ya shetani. Sasa hapa kuna maswali, sikiliza. Hii aya, samahani. A, pombe ina manufaa? Swali. B, kabla ya kukaribia swala ibada mnaruhusiwa kunywa? C, ni kazi ya shetani? Tusaidie hapo. Lakini kabla hujajibu na kuongezea aya moja. 47:15 na kuongezea 47:15. Mfano wa pepo paradiso ile waliahidiwa watawa wacha Mungu itakuwa hivi, yani pepo ya Waislamu walioahidiwa itakuwa hivi: imo mito ya maji yasiyovunda na mito ya maziwa isiyoharibika ladha yake, na mito ya ulevi wenye ladha kwa wanywao, na mito ya asali iliyosafishwa. Ndani ya pepo paradiso ya Waislamu ama paradise, muna mito haswa ya ulevi. Pale natuambia ni kazi ya shetani huo ulevi. Hapa katika paradiso ya paradise kuna mito haswa, sio glass ama kachupa. Chupa ndogo, mito. Oh. Sasa tusaidie hizi aya nne kwa mpigo. Ulevi ni kazi ya shetani, ulevi ni haramu, ulevi una manufaa, ama peponi kuna mito kama nilivyoelezea hapo. Navyojua marafiki zangu wa Kiislamu, tarajia majibu aina mbili. Jibu la kwanza atakwambia wewe kafiri, wacha kuchezea Qur'ani na kuisoma vibaya tu. Aya za Qur'ani zilikuwa zinashuka kwa sababu maalum na wewe huwezi ukazifahamu mpaka usilimu, ama ukizidi tutakupiga na kichwa chako kukatwa. Hayo ndio majibu. Usipoyapata hayo majibu kutoka kwa Muislamu, wewe ni Muislamu bandia. Kule anaona ya Mathayo ambao wanalenga kisa kimoja, anaona ushahidi wao ni bandia. Hapa kisa kile kile anasema Allahu akbar, subhanallah, la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Muislamu rafiki yangu. Haya nilikuwa kidogo na kudokezea uyachungulie bila hasira. Ushahidi ule wa Marko, Mathayo, wote wanasema kisa kimoja, lakini moja akanukuu hawa wanawake, moja akanukuu hivi, lakini wote walikwenda kaburini. Ukikata kule, kata hapa pia. Qur'ani 19 aya yake ya 16 mpaka 17. Nazidi kufafanua pale kwamba wengine waliona malaika, wengine wakaona watu. Sasa ukisikia Muislamu akisema hivyo, hana elimu ya dini yake. Anashangaa, wengine waliona malaika, wengine wasema ni watu. Qur'ani sura ya 19 aya 16, 19, 16 mpaka 17, Qur'ani nasema, namtaja Mariamu kitabuni humo ndani ya Qur'ani, alipojitenga na jamaa zake, akaenda mahala upande wa mashariki wa msikiti na akaweka pazia kujikinga nao, tukampelekea muhuisha sheria yetu Gabriel, yani Jibril akajimithilisha kwake kwa sura ya binadamu aliye kamili. Ni malaika ametumwa na Allah kumwendea Mariamu kwa mujibu wa Qur'ani, lakini Mariamu alipomwona, Mariamu hakuona umbile la malaika, aliona mwanadamu kamili, mwanaume kamili. Ukishangaa vipi wengine kule wanasema Waliona watu hii, mbona hujaiona malaika kujigeuza kuwa kama mtu? Kwani kule wangeshindwa malaika kujigeuza kuwa watu? Na hii Qur'ani vipi hapo? Hiyo siongee, unaijua ama kama huijui nishakukumbusha. Akashangaa idadi, wawili watatu. Qur'an nasemaje? 18:22 Qur'an. Sikiza Qur'ani. Na kufundisha Qur'ani, maana Biblia inakutatiza. Maana unashangaa idadi. Wale wanasema wawili waliokwenda kaburini, ule moja, wale watatu. Qur'ani 18:22. Wengine wanasema hiki ni kisa cha watu fulani, Muhammad anahadithiwa watu waliopotea potea wakaenda mapangoni kule zama zile hata kabla Muhammad ajaja. Wengine wanasema walikuwa watu watatu, wanne wao ni mbwa wao. Na wengine wanasema walikuwa watano, wasita wao ni mbwa wao. Wanasema kwa kuvurumiza tu kwa wasioyajua. Na wengine wanasema walikuwa saba, na wanane wao ni mbwa wao. Sema, Mola wangu ndiye ajuaye sawasawa hesabu yao, hakuna anayewajua hakika yao isipokuwa wachache tu. Basi Qur'an inakwambia Muislamu, basi usibishane, usishindane juu yao ila kwa mabishano ya juu juu tu hivi, kwani hapana faida juu ya mabishano ya kuwa walikuwa wangapi, wala usiulize habari zao kwa yeyote yule. Mwenyezi Mungu ameshakutajia, basi hivi alivyokutajia ndio ndivyo. Qur'an anasema hakuna haja. Walikuwa wangapi? Usibishane. Walikuwa idadi fulani. Hakuna faida ya kujua. Faida iliyopo Qur'an na kurekebisha, usibishane kwa kitu kwamba walikuwa idadi fulani, idadi fulani. Faida iliyopo Yohana akatutajia, faida iliyopo Marko akatutajia, na faida kubwa wote hao waandishi wanatupeleka katika faida ya kwenda kwa lile kaburi. Kwa hivyo ukitaka ukishindwa, mbona ule anasema idadi fulani, hapa kwa anasema kwamba idadi ya wale watu, kisa hiki ambacho Allah mwenyewe anakisimulia, lakini tunaona idadi iko inabaki hivyo hivyo. Je, unataka kuniambia hiki kisa kwa kukosa kuweka idadi kamili ya hao watu mpaka wanaongeza umbwa umbwa umbwa, haya ni cha uongo? Ukisema ni cha uongo, no, najua wezi, sitakusemea wezi. Umeelewa? Na Wakorintho wa 15:15 ambayo kamalizana nayo inasema, naam, nasi tumeonekana na kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu, kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kwamba ya kuwa alimfufua Kristo ambaye hakumfufua, ikiwa wafu hawafufuliwi. Wamesilimisha nayo watu sana. Na mimi nakwambia aya hii haina makosa. Sikiliza nukta. Aya 18 nasema, naam, hapo wanaongezea Waislamu yani aya 18, na hapo wao nao waliolala katika Wakristo wamepotea. Kama Yesu hakufufuka, waliolala katika Kristo wamepotea. Tumemshuhudia, sikiliza, Mungu kuwa alimfufua Yesu ambaye hakumfufua. Ikiwa, sikiza lugha, ikiwa wafu hawafufuliwi. Sasa swali, wafu walifufuka? Wafu wafufuliwa? Hatuzungumzie ufufuo hapa wa kiyama. Ikiwa wafu hawafufuliwi, sio ikiwa wafu hawatafufuka. Sasa tuanzie aya 12 hapo hapo 15:12. Basi ikiwa Kristo anahubiriwa ya kwamba amefufuka katika wafu, mbona baadhi yenu husema kwamba hakuna kiama cha wafu? Swali. Sasa wacha tuuze Biblia kidogo. Paulo kasema ikiwa wafu hawafufuliwi, basi Yesu hakufanyaje? Hakufufua. Je, wafu waliwahi kufufuka wakati wa Yesu? 11:43-44 Yohana. Naye akisha kusema hayo akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huko nje. Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake amefungwa leso. Naye Yesu Akawaambia, mfungueni mkamwache aende zake. Wafu walifufuka na Yesu alifufua. One, Yesu kafufuka, kwa sababu andiko nasema ikiwa wafu hawafufuki, hawafufuliwi, basi alifufuka Lazaro. Huyo ni moja tu, wengi tu, lakini kwa hivyo wafu wanafufuka. Qur'ani 3:49. Natafuta kipengele. Ninawafufua baadhi waliokufa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Yesu kafufua, hata Qur'an nasema. Kwa hivyo andiko nasema kama Yesu hakufufuki, kama wafu hawafufuliwi, hawafufuki, Yesu hakufufuka. Tumetoa ushahidi, wafu walifufuka. Kwa hivyo Yesu alifanyaje? Teremka aya 22, ya 20, 15 20. Mbona hamuisomi? Mbona hamuisomi? Hiyo ya Wakorintho wa kwanza 15:20 inasema, lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu, limbuko lao waliolala. Haleluya! Kristo kafufuka katika wafu. Hiyo hawasomi Waislamu. Nikimalizia, tumejadili kifo cha Yesu Kristo. Kwa nini kina balaa? Sikiza kwa makini. Wakorintho wa kwanza 1:18. Kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea si mbao, neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Kuna ombili pale. Kwa hivyo kuna mtu anadharau kifo, neno la msalaba, kashapotea. Ukifurahia msalaba na kifo cha Yesu, umeokolewa ama utaokolewa. Na hao wapinzani wanaopinga kifo cha Yesu Kristo hawajaanza leo. Wanaopinga kufufuka hawajaanza leo. Sikiliza vizuri. Mathayo 16. Sikiliza. Mathayo 16:21 23, tuimalizie sasa. Kuna point oikamate. Tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka. Petero akamchukua akaanza kumkemea akisema, hasha Bwana, hayo hayatakupata. Yesu anatangaza kifo chake. Mwanafunzi mmoja wa Yesu Petero akaingiwa na mawazo fulani ambaye hayo mawazo ni kama Waislamu waliyakopi, lakini Yesu hakuyakubali. Yesu akageuka akamwambia Petero, nenda nyuma yangu Shetani, u kikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu. Ni Biblia. Kuna mtu yoyote yuwapinga kifo cha Yesu, msalaba, kufufuka, usiumize koo, mfundishe taratibu na ukimwambia mawazo hayo si ya Mungu bali ya Shetani. Huyawaze ya Mungu bali ya nani? Yaliyo mawazo ya mwanadamu. Yesu anamwambia Petro, geuka, rudi nyuma yangu Shetani. Kwa sababu gani? Anatoa maoni kwamba Yesu aweza akasulubiwa, aweza akafa, aweza akafufuka. Wamenipata? Na mwisho kabisa, kazi hii wapinzani wa kupinga kufufuka, kukamatwa, kusulubiwa kwa Yesu, mwisho kabisa hawaifanyi bure. Tangu ya mwanzo, Mathayo 28 18, 28 11 15. Nao wale walipokuwa wakienda, tazama, baadhi ya askari waliingia mjini, wakawapasha wakuu wa makuhani habari za mambo yote yaliyotendeka. Wakakusanyika pamoja na wazee, wakafanya shauri, wakawapa askari fedha nyingi, wakisema, semeni ya kwamba wanafunzi wake walikuja usiku wakamwiba sisi tulipokuwa tumelala. Na neno hili likisikilikana kwa liwali, sisi tutasema naye, nanyi tutawaondolea wasiwasi. Basi wakazitoa zile fedha, wakafanya kama walivyofundishwa, na neno hilo likaenea kati ya Wayahudi hata leo.
Ukiona mtu anapinga msalaba, kifo, kama nilivyotangulia kusema, kapewa fedha. Kapewa fedha. Walipewa, wanapewa, wanazitumia ili kuhakikisha kifo cha Yesu chenye wokovu kinapingwa. Kwa hivyo kuna mtu anapinga, kuna mambo mawili: hayawazi ya Mungu bali ya wanadamu. Shetani amemwingia. Yesu akamkemea Petro, tena hakupinga tena. Ukiona mtu akipinga, kapewa kitu, si bure. Ndio naona vikundi mbona ni vingi vingi mno kila sehemu, kwa sababu ile aya ya Qur'an nasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliamini, hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillah bi amwalikum wa anfusikum dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamuna. Wapiganie dini hii kwa mali na kwa roho zao. Kwa hivyo hiyo ndio Biblia, hayo ndio majibu. Bwana wa Bwana alisulubiwa, alishikwa mahakamani, akasulubiwa, akafa, akateremshwa, akazikwa, akafufuka kama alivyosema Yesu mwenyewe. Shamaliza kujibu mkanda huu katika jina la Yesu Kristo. Sasa mkanda wa tatu kwa hii mada ni kufundisha kivipi Yesu tunafe, faida yake ni ipi? Kwa hivyo karibu sana. Ninashukuru kwa kunipa muda wako. Chukua mkanda huu utumie kufundisha watu wasiojua ukweli. Na usiwe mwoga. Usiwe mwoga. Wakristo acheni uoga. Lakini uoga huu msiwe watu wa kutukana watu, kudharau watu, kuwakejeli watu, muwe mashujaa wa kutangaza ukweli wa Yesu Kristo aliye hai. Abana alladhi fi samawati liyataqaddasa ismuka liyati malakutuka litakuna mashi'ataka ala al-ardi kama hiya fi as-samaa khubzana kafafana a'tina al-yawma waghfir lana dhunubana kama naghfiru nahnu lilmudhnibina ilayna wala tudkhilna fi tajribat walakin najina min ash-shirir lianna laka al-mulk wal quwwata wal majdi ila al-abad. Amin, amin, amin. Tukutane na ubarikiwe sana.